Mjini Dresden, Ujerumani, msimu wa sherehe za Krismasi umeanza hapa na katika miji tofauti nchini humo, huku utamaduni wa ufunguzi wa masoko ya Krismasi ukifanyika rasmi mwezi Novemba. Masoko hayo makubwa na ya kupendeza hujaa kupita kiasi, watu wakila, kunywa bia pamoja na kinywaji maalum cha Glühwein kinachokupa joto hasa katika msimu huu wa baridi, bila kusahau soseji maarufu kama Bratwurst zinazopendwa kweli kweli Ujerumani.
Eingeladen haben, ihre Gastgeber, um immer wieder jeden Tag Programmpunkte dort auf der Bühne des Foyers anzubieten.
Keki kubwa ya Krismasi inayojulikana kama Stollen inayookwa na waokaji wengi wanaojikusanya pamoja hukatwa mjini Dresden na kufungua rasmi soko hilo la Krismasi mjini humo.
Das darf ich schon mal vorwegnehmen, der 588. Dresdner Striezelmarkt eröffnet.
Masoko haya yanayojulikana kama Weihnachtsmarkt yanatarajiwa kutembelewa na mamilioni ya watu katika wiki zijazo. Wageni kutoka Ujerumani na nje ya Ujerumani hutembea katika masoko haya kushuhudia mapambo yaliyopo na vyakula asilia vya Ujerumani. Weihnachtsmarkt ambazo zimerejea tena kwa kishindo hasa baada ya kufungwa kutokana na mlipuko wa virusi vya korona zitakuwa wazi hadi tarehe 23 Disemba, siku moja kabla ya siku kuu ya mkesha wa Krismasi.